Nikusalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Ni neema ya Mungu tena na kuletea habari njema za Bwana Yesu. Endelea kukaa katika neema yake na katika furaha yake. Niko katika nchi za milima milima huku, kwa hiyo umenikosa jana na pengine na leo hutanipata vizuri kwenye TikTok live, kwenye YouTube. Ni kwa sababu ya network kutokuwa vizuri, lakini naamini kuanzia kesho nitakuwa nimerejea maeneo yenye network vizuri. Tuendelee kuombeana na kutakia baraka za Mungu aliye hai. Isaya 41 mstari wa 10 anasema, usiogope, maana mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia. Mungu anatupa ahadi na anataka tusiogope. Usiogope chochote katika ulimwengu huu, usiogope, endelea kumwamini kwa sababu yeye aliyeumba milima na mabonde, yeye aliyeumba vyote tuvionavyo, yeye ni mkuu sana. Anaweza kukubariki, anaweza kukuponya, anaweza kukuokoa, anaweza kuyainua maisha yetu, akatupandisha juu. Kama alipandisha milima, hata mimi najua nitapandishwa kiimani na kiroho, kiuchumi nitapandishwa. Na wewe Bwana atakuinua tu. Tazame kwa imani zaidi, endelea kuto kutembea na uoga, bali kutembea na ujasiri. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Yeremia 32:27 anasema, je, kuna neno lolote lililo gumu lisiloliweza? Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna asiloliweza Bwana, yote anayaweza, yote ni mkuu. Mungu akuinue na kukupandisha mahali pa utukufu tena, ayape maisha yako furaha na amani katika jina la Yesu Kristo. Roho mwema akujaze. Anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Na wewe si una mwili? Kwa hiyo na wewe Mungu amekutaja. Ile Isaya 41 anasema usiogope. Kama Mungu ameahidi nitakuwa pamoja nawe, basi tunajua atatembea nasi, tunajua atatuokoa. Wewe kaa kwenye imani, wala usihofu wala usiogope. Mwamini Bwana Yesu, endelea kumngoja, endelea kumtazama, endelea kumuita, kwa sababu amesema ataitika. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mungu ni mwema, akubariki, akutunze, akujaze kwa uweza wake mkuu, katika jina lipitalo kila jina, lenye nguvu na uweza. Yesu anakupenda, ni mwaminifu, hata kuacha, hata kuacha. Endelea kumtazama tu, naye ni mwenye rehema na neema siku zote na nyakati zote. Yeye ni mwaminifu sana. Haleluya.